Leo nilikuwa nataka kuongea na Kindiki. Kindiki, wewe ni kucheza unacheza na Gachagua. Ujue Gachagua si wa rika yako. Na kabla ukalie hiyo kiti Gachagua alikuwa amekalia. Na tunasikia vibaya sana ukisema ati wewe mnaweza pambana na Gachagua. Wewe Kindiki, wewe unaweza pambana na Gachagua kweli? Hata sasa hivi mfungio nyumba moja mseme moja akufi. Wewe si hata unaweza kufa bila kugongwa.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kati ya Deputy President Kithure Kindiki na aliyekuwa Deputy President Rigathi Gachagua, na hii ni baada ya hawa wawili kuweza kutupiana maneno na imefanya Wakenya kuweza kuingilia kati, ikiwemo huyu kaka anayefahamika pale kwenye kurasa zake za TikTok kama Tallman, ambaye aliendamena kuweza kutoa onyo kali kwake Kithure Kindiki na kusema kwamba yeye hayuko level moja na Rigathi Gachagua, na akaweza kumkumbusha kuna wakati ambapo aliweza kusema kwamba watapambana na pia akasema waweze kuheshimiana. Na kulingana na huyu kaka aliendamena kusema kwamba Kithure Kindiki kwa Gachagua ni kitu kidogo, hata wakifungiwa nyumba pamoja waweze kupigana makonde, yeye atamalizwa hata kabla aweze kupigwa pale. Na kabla tuweze kutazama video yenyewe, wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact pale. Kuna huyu anaitwa Kinyasha alisema Kindiki hata chifu wetu hawezi pambana na yeye. Sikacha Alikoka akasema hata kwao Meru hatoboi Gachagua. Saitoti naye akasema mwambie kabisa Gachagua ndio tunajua ni naibu wa rais, sio Kindiki. Mohamed Fugicha akasema Gachagua ni nani kwa sasa, please tafadhali tufafanulie zaidi. Esther Kimani akasema kamama lazima apigie Ruto makofi. Na kunayo pia anaitwa Charles Mwangi alisema wewe mbona sasa unasema ukweli? Sikiza na usisahau kusubscribe.
Ati mpambane na Gachagua. Wewe unapambana na Gachagua kama nani? Wewe ni nani alikuchagua? Wewe ulichaguliwa na mtu mmoja. Gachagua ni sisi tulichagua yeye. Alafu useme ati mtapambana na Gachagua nini? Kitu ya mbele wewe umekosa kutetea wale wabunge wanashikwa mateka wana nini? Mtu kama Kombori, hatujasikia mambo ya Kombori ukiongea. Na unakuja kusema mambo ya Gachagua. Ukijifanya wewe ni mtu wa Central, wewe ni mtu wa Central aina gani? Na wewe hata ndio umetuma majaizi wa unaishi shida yote. Na sasa mtu kama Kombori anaona vibaya na wewe hata uongei. Unakuja kusema mpambane na Gachagua. Wewe unaweza pambana na Gachagua wewe? Nilikwambia wewe hapo hiyo kiti ni Mbonoko. Hiyo kiti ni ya Mbonoko Kindiki. Na hakuna vile wewe unaweza fanya Gachagua. Ati mpambane na Gachagua. Gachagua alisema ukweli. Hivyo alisema waimbaji wa Central wa Mugithi na nini, waseme kama ni nyimbo ama ni siasa. Kama ni siasa waingie kwa siasa. Kama ni nyimbo waingie kwa nyimbo. Alisema mzuri sana, hakusema vibaya. Na sisi tuna support hivyo. Na hata kabla Gachagua aongee, tulikuwa tumeingia kwa mtambo, tukaanza kuchapa hawa watu. Tukauliza kama ni muziki mseme ni muziki. Kama ni siasa mseme siasa. Kwa hivyo usidhani ati ni Gachagua alianza kusema hiyo mambo. Mtu kama Kombori anatekwa nyara. Juu ya watu kukosa kushikana. Juu kwa ukweli saa hii kama Mount Kenya tungekuwa na chama yetu moja, hata wangeleta hiyo mambo. Lakini saa hii wale wengi ni wale wa kupewa pesa. Hata labda wanajua hiyo mambo. Kwanza sana sana watu wa Central, wabunge wa Kiambu, si ati hiyo mambo hawajui, wanajua. Lakini juu hiyo support Ruto hawawezi ongea. Lakini wacheni niwaambie hata nyinyi wabunge, sasa hii mambo ni kuamsha, mnaamsha. Si ati udhani huyu president atakaa hapo maisha yake yote, ataondokea. Na ule mwingine ataingia mumletee ujinga, ataanza mambo kama hiyo hiyo. Hii kitu ni kitu mnafaa muikatae mapema kabla hii kitu haijafika nini. Mnafaa muikatae mapema. Uwe wa Gachagua, uwe wa Ruto, uwe wa nani, hii kitu mnafaa muikemee. Sasa mumemaliza majaizi. Mumeingia kwa mapasta. Sasa mumeingia mpaka kwa ma MP. Next sasa ni magavana.
Na ndio nawaambia wabunge muache kunyamazia hii mambo. Hii mambo ni dangerous. Juu hata wewe sasa ukikatana na mambo ya Ruto ama ukatae na mambo ya serikali utafanywa hivyo Koimburi anafanywa. Msione hii kitu ni kama tu ati inaadhirisha tu watu wa Central. Hata nyinyi mtafanywa hivyo hivyo. Hii kitu mnafaa muikemee mapema. Ndio hata ule president mwingine ataingia aogope. Lakini sasa nyinyi mnanyamaza. Mnasema huyo ni wa Gachagua. Lakini wacha niwaambie huyo ni Koimburi mumeshika peke yake. Na wale walimchagua. Na wale walimchagua. Na amechaguliwa na kura zaidi ya milioni, amechaguliwa na kura zaidi ya 300,000. Kama mnataka kumaliza, simtupe bomu. Mbomu hao watu wa Koimburi wote. Lakini hata sasa Koimburi akikufa, huyo amekufa na kura yake moja. Lakini hujamaliza kura za watu wa Juja. Bado ziko. Lakini nyinyi wabunge wacheni niwaambie, msione hii kitu hii kitu ni kama mzaha. Hii kitu najua itakuja letea hata mwingine shida hivyo hivyo. Koimburi analetewa shida. So hii kitu mnafaa muikome kitambo, muikataze. Uwe wapande ama pande, muikatae kabisa. Juu hii kitu ikienda hivyo, si ati huyo mtu ako hapa kuishi. Mjue hivyo. Na sisi tunasema Gachagua, hiyo hiyo chama, tafuta chama. Hiyo hiyo chama yako, hiyo ndio tutaingia. Central tuwe na chama moja. Mambo ya independent hatutaki Central. Juu sasa kama kwa kweli tungekuwa na chama moja, hiyo mambo hata ingefanyika hivyo inafanyika. Lakini utu tuchama unaona tu independent, uto ndio tutaita tubaya sana. Uto ndio tunauza watu. Juu anasema mimi ni vile tu nataka, mimi chama yangu ni yangu mimi peke yangu. Nyinyi wabunge msipoongea mtaona shida.